Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba ushiriki pamoja nami ujumbe huu wa neno la Mungu asubuhi ya leo katika Biblia Takatifu, kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 mstari ule wa 14 na hata ule wa 19. 19. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanyia imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kukamilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Mpendwa msikilizaji, naomba nishiriki pamoja nawe katika ujumbe huu ambao Paulo anawaonyesha Waefeso kwamba tunamwabudu Mungu peke yake, Mungu wa mbinguni, ambao kwa yeye ubaba wake wote umetimilika, na huyo Mungu ubaba wake unaitwa kutoka mbinguni mpaka duniani. Anasema awajalieni, ni aina ya maombi ambayo anawaombea Waefeso kwamba huyo Mungu awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanyia imara kwa nguvu, kufanyia imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Na Paulo anazungumza habari ya utu wa ndani katika mstari wa 16, mstari ambao nataka nishiriki na wewe asubuhi ya leo. Anazungumza habari ya kuimarishwa kwa utu wa ndani, kutiwa nguvu kwa utu wa ndani. Na nguvu anazungumza ni za Mungu. Ndio maana anasema Mungu wa mbinguni anastahili kuabudiwa, ambaye ubaba wake wote unaitwa kutoka mbinguni hata duniani. Ametimilika katika kila eneo. Kwa kweli ni Baba na ni Mungu ambaye vyote katika yeye vimetimilika. Sasa kwa mujibu wa neno hili ambalo Paulo anawaandikia Waefeso, anaonyesha kwamba watu wanampenda Mungu, lakini ule utu wa ndani ambao ungeshibishwa nguvu za Mungu na mamlaka ya Mungu na utukufu wa Mungu, yule mtu wa ndani amekuwa dhaifu sana kiasi kwamba hawezi kudhihirisha matendo makuu ya Mungu na hawezi kumsikia Mungu tena. Na hali yetu ya kumsikia Mungu inategemeana na utu wetu wa ndani. Unakuwa na masikio ya aina gani ya kumsikia Mungu? Kama utu wetu wa ndani utu ulio dhaifu na uliopungua sana, basi hali yetu ya kumsikia Mungu pia inapungua. Na yule mtu wa ndani ana uwezekano, kuna uwezekano wa kufa au kuna uwezekano wa kuwa dhaifu au kuna uwezekano wa kuwa hai au kuwa imara. Sasa kwa mujibu wa neno hili inaonyesha utu wa ndani wa kanisa la Efeso, watu wale ndani yao wamepungukiwa na uhai wa Roho Mtakatifu katika hali yao ya kumtii na kumsikia Mungu. Mtu anapoweza kumtii na kumsikia Mungu, anapoweza kulitii neno la Bwana na kulihofu na kuliogopa, ni pale ambapo ndani yake yule mtu wa ndani ameshiba nguvu za Mungu, ameshiba uso wa Mungu, ameshiba hali ya Mungu, uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ni rahisi kumsikia Mungu kwa sababu ameshiba uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Na kwa sababu hiyo sasa, kanisa la leo lina changamoto katika eneo hilo la habari ya utu wa ndani. Na utu wetu wa ndani ndio utu ambao unaonyesha kwamba tuko na nani, tuko na Mungu au hatuko na Mungu, tunaendelea vizuri au hatuendelee vizuri. Matendo ya mtu yanayotendeka katika mwili yanategemea amembeba mtu wa aina gani ndani yake, yaani utu wake wa ndani ni wa aina gani. Kama utu wake wa ndani amejaa Mungu, amejaa sura ya Mungu, amejaa utukufu wa Mungu, amejaa baraka za Mungu, amejaa uhai wa Roho Mtakatifu, matendo ya huyo mtu yatakuwa hai, yatakuwa matendo ambayo yanamdhihirisha Mungu. Tabia yake itakuwa ni tabia ambayo inamdhihirisha Mungu. Usemi wake ni usemi ambao unamdhihirisha Mungu. Kwa hiyo dalili ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba ndani yetu tuko hai au tumekufa ni matendo yetu inadhihirisha utu wetu wa ndani ni wa aina gani. Sasa Paulo anawaambia Waefeso ya kwamba katika mstari wa 16 anaonyesha, anasema awajalieni kwa kadri Ya utajiri wa utukufu wake kufanyia imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wetu wa ndani. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu inadhihirishwa katika utu wetu wa ndani, inajaa katika utu wetu wa ndani, lakini utendaji wa yule mtu wa ndani unaachiliwa katika utu wetu wa nje. Yule mtu wa ndani matendo yake hayaonekani, ila yataonekana pale ambapo yatakwenda kujitokeza katika utu wetu wa nje. Kwa tabia ya mtu wa ndani inatenda kazi katika utu wa nje. Maisha ya mtu wa ndani yanadhihirishwa katika maisha ya mtu wa nje. Maneno ya mtu wa ndani yanadhihirishwa katika maneno ya mtu wa nje. Tabia ya mtu wa ndani, tabia yake inadhihirishwa katika tabia ya mtu wa nje.